Oh yes, mambo vipi? Ikiwa it's another new day lakini at the same place BUBOrankTV hii ni btrending ambayo kila siku inakupa stories kali za wasanii, na leo kama ukisikia kwa nyuma kidogo tunapata kasauti kidogo ka gitaa. Mimi ni Vee Montannah of course, na hii ni BUBOrankTV na tupo na crew ambayo inafanya vizuri sana especially kwenye comedian kwa upande wa kuimba nyimbo za kizamani, inaitwa Mahona Old School Crew. Hawa leo ndio tupo nao, tunapiga nao story mbili tatu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at BUBOrankTV. Oh yes. Okay, mambo vipi?
Sasa poa, mambo vipi?
Safi, wazima?
Wazima kabisa.
Na watu wengi sana wanafahamu Mahona Crew, labda walikuwa wameona tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa leo naomba unipatie kidogo ngoma ambayo waweze kuwapata vizuri.
Okay. Unajumbeka. Sawa. Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu, mlidhani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilivyokula kwangu imekula na kwenu. Wajumbe, vichwa vyenu, wajumbe ni umbwa, wajumbe, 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 vichwa alemi vichwa yenu.
Mlidhani mtajenga kwa ujumbe wenu,
Mtuonyesha na kagari mikonua baada ya kutukata, enyi wajumbe.
imekula na kwenu.
Oh, mjumbe unakunywa naye kasupu.
Oh yes, na hawa ndio Mahona ambao wameimba ngoma ya wajumbe. Kama mjumbe unajua kama vile ulionewa, ulichambwa. Sasa hawa leo ndio tupo nao. Unaweza ukatoa comment yako at BUBOrankTV na sisi tutapita nayo. Ai. Okay, sasa tuanze na nadhani sio mara ya kwanza kufanya interview hapa BUBOrankTV. Hapa katikati maisha yameendaje?
Na tunamshukuru Mungu, kadri siku zinavyoenda tunazidi kupiga hatua, tunaishi, uzima upo, tunaendelea kupambana. Yako, we good.
Na kwa nini mmechagua labda old school lakini sio nyimbo hizi za kawaida?
Old is gold. Old is gold. Na by the way, vitu vya zamani ni vitu ambavyo vinaishi sana, na naamini mpaka vijana wa sasa hivi huwa wakikaa wakitaka kusikiliza nyimbo kweli iliyoimbwa aburudike, huwa anasikiliza old school. So unaelewa, ni vitu ambavyo vinaweza kuishi kwa muda mrefu, ndio maana tunafanya old school. Cha zaidi tu ni kwamba sisi tumeongezea comedy ndani yake, which makes us happy na inawafurahisha watu wengine pia. Unajua kitu tunachokifanya sio kwa ajili ya generation hii tu, ni kwa ajili ya vizazi na vizazi, hata vizazi vilivyopita, au sio? Tunafanya old school kwa sababu pia fans au audience ambayo tunahitaji audience yote, iwe mzee, mtoto, kijana, tunahitaji watu wote. That's why tunafanya old school.
Lakini pia mpaka sasa kuna kitu gani ambacho labda kwa serikali wamewaona, kuna endorsement yote ambayo umepata mpaka sasa?
We thank God tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu na television ya taifa, so elewa, TBC wamekuwa wakitusupport sana kwa mara nyingi wakiwa na issue zao, maana ile ni serikali, right? Mara nyingi wakiwa na mishemishe zao tumekuwa tukipata kazi, tunaenda kule tunalipwa tu vizuri, so unanielewa. Kwa serikali tunashirikiana nao kwa namna hiyo kupitia TBC. Lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika na vitaendelea kufanyika. Kuna project nyingi za serikali pia zipo zinaendelea na tunaendelea kuzifanya kwa sababu sisi ni Watanzania, right? Na tuna hii talent ni kwa ajili ya Watanzania na dunia nzima. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho tunaweza kuifanya kwa ajili ya nchi yetu tunakifanya. Kama hapa karibuni kuna sensa, so unanielewa. Na sasa tumefanya ile clip ya sensa na watu wameshare, na tunaendelea kuwasisitiza watu waweze kuhesabiwa. Kwa namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya serikali yetu, kwa sababu sisi ni wasanii na ni kioo cha jamii, tunafanya kwa ajili ya serikali yetu.
Mahona Old School Crew ina jumla ya watu wangapi?
Mahona Old School Crew, kwa watu ambao huwa wako front kwenye kamera wako wanne, sawa, lakini ina watu wengi sana nyuma, kwa sababu tuna wapigaji wa aina zote. Kuna wapiga bass po kwanza, kuna wapiga bass, kuna mpiga drum, kuna mpiga kinanda, kuna mpiga solo, bado kuna backup. Kwani kuna timu kubwa sana nyuma, sawa, lakini watu ambao huwa wanakuwa wanaonekana mbele ni hawa watu wanne.
Na crew nyingi tunaona zinavunjika. Nyie labda mna changamoto gani kama crew? Tupige story kwanza na piga gitaa hapa.
Yeah. Kwamba
Changamoto mnazopata kwenye crew yenu mpaka inazidi kuwa strong.
changamoto si nyingi sana sababu ni watu tumekutana ambao tunajua tunachokitafuta na tunachokitaka. Kwa hiyo changamoto si nyingi kivile. Yeah. Kwanza hakuna kabisa changamoto, I think. Yeah.
Na napenda kufahamu kwa Mahona, hii fani mmesomea au mmekutana tu wote wenye talent na mkaungana then mkaunda crew yenu?
Yeah, tuongelee kama Mahona Old School. Mahona kama Old School ni watu ambao wote tumezaliwa katika story ama familia za muziki. Ina maana mimi nimekuwa babangu akiwa ni mwalimu wa kwaya, anapiga solo kanisani, mamangu anapiga bezi, unaelewa, na naimba kwaya pia. Kwa wote tumekuwa katika mazingira ya muziki. Kwa hiyo muziki ni kwamba tumezaliwa nao. Mimi nilikuwa napewa story na mama yangu kipindi najifunza kuongea, nilikuwa najifunza kuongea kwa wimbo. Sio kama watoto wengine wanavyosemaga dada sio nini. Mimi nilikuwa najifunza kwa kuimba nyimbo, kwa melody. So unaelewa? Kwa hiyo yani wote tumezaliwa katika mazingira ya muziki, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaenda, huyu ni mwalimu wa muziki na ni talent tu ambayo ipo ndani na anashare na jamii yake. Yeah.
Nilivyofika hapa nilisikia mnaimba kuhusiana na BUBOrankTV. Mnaweza mkatupa kionjo kidogo nao mashabiki wakapata kusikia.
Okay. Sawa. Mbona kama kimetoka? Inakuja mpya. Na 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 na. Oh, hey. Bubo, Bubo, BUBOrankTV. Bubo, Bubo, BUBOrankTV. Oh. Fuatilia, utaburudika, utaelimika na BUBOrankTV. Acha kukaa nyumbani unapiga piga kande, unatumia simu yako kufanya nini? Fungulia BUBOrankTV utazame mambo, uenjoy wewe. Kaone kwanza. Kwenye kushabu hapo sasa, hapo mtajaza wenye msisahau kushabushabu.
Yes, na kama unavyoona mambo yanazidi kuwa moto fire. Hii ni crew ambayo kwenye mziki huiambii kitu. Okay, tunaendelea. Kama ulivyosema mwalimu wa mziki, je, unafundisha baadhi ya watu au nyie crew mnafundishana wenyewe kwa wenyewe?
Yeah, nafundisha mashuleni, nafundisha majumbani, na pia napatikana hapo Millennium Tower siku za Jumamosi saa 1, saa 3, lisali moja, saa 3 mpaka saa 4, na jioni saa 1 mpaka saa 12 mpaka saa 1. Yeah.
For free au watu wanalipa?
No, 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 no. No, no, no. Unalipa. Yeah.
Shingapi?
Unaweza kuwasiliana na mimi, nitaje namba sio? 0657274573 ndio namba ambayo unaweza kunipata. Tunaongea.
Unaweza kumfundisha mtu ambaye hajui kabisa kuimba na akawa anajua kuimba, au mtu ambaye hajui kuimba ni ajui afundishiki yani?
Mtu anayejua ambaye hajui kuimba na akiwa anapenda kuimba ni rahisi sana kufundishika. Yeah. Kwa hiyo mtu yoyote anajua anayetamani kupiga gitaa, kupiga kinanda, anakaribishwa. Yeah.
Mbali na gitaa, unaweza pia kupiga chombo gani cha mziki?
Napiga kinanda, keyboard au piano anasema, si ndio? Yeah.
Kaka, hapa sikuoni ukiongea. Wewe kama kwenye Mahona crew, wewe unafanya, upo kwenye kitengo kipi labda?
Nipo vitengo vyote. Vitengo vyote. Naimba, Napiga kwa mbali. Kama hivi eti.
Unaweza ukapiga hapa gitaa, yani akatoka afu kaingia ukapiga gitaa.
Toke.
Bye.
Mimi napiga kinanda, sio kidatu. Sio gitaa.
Na kaka hapo.
Mimi pia ni naimba, lakini pia tunajaribu kujifunza kwa mbali. Yeah.
Sema tu cheo chako, siki hapo umekivaa.
Yeah, na ya, kitu music, na mziki ambao naweza nikapiga labda ni bass guitar, lakini acoustic kama hivi solo guitar no, bado. Yeah.
Na nyie crew yenu labda kiongozi hapa ni nani? Au
Bichwa hii.
Make kwanza.
wewe ndio kiongozi?
Yeah, ndo kiongozi.
Upo peke yako au kuna viongozi wengine?
Nipo tu mimi kama mimi. Tunaongozana wote. By the way, wote ni viongozi kwa sababu old school ni crew. Kuna CEO lakini wote ni leaders kwa sababu wote ni founders. Au sio? Tunafanya hichi kitu kwa pamoja. Kwa nadhani kwa sababu Mahona Old School nje ya crew inaweza ikawa ni kampuni ambayo ni kubwa sana na vitu vingi ndani, record label na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukishafikia hapo, that means hawa watu ndio ile cabinet yote, yani hawa wote mabosi. Yeah.
Mnadeal tu na ngoma za wasanii wa zamani au mnatunga nyimbo zenu wenyewe?
By the way, sisi tunafanya nyimbo zetu wenyewe. Yaani ukikuta tumefanya copy ya nyimbo ya mtu wa zamani huwa ni mara chache sana. Zaidi zaidi waga tunafanya vitu vyetu wenyewe, tuna create content wenyewe, tuna create vitu vipya sisi wenyewe. Kwa sababu sisi tuna talent bana, sisi tuko blessed, au sio? Kwa zile blessing ambazo Mungu ametupatia tunazileta kwa jamii yetu.
Apart from old school, mnaweza mkatupa hapa ngoma ya msanii wa kizazi kipya kama remix or whatever.
Msanii wa kizazi kipya. Hapo sasa kimeumana. By the way, okay, yeah, Mario. Mario anafanya vizuri. Twende, twende. Asikwambie mtu supu tamu. Hey. Asikwambie mtu supu tamu. Supu supu ya mama bonge. Supu tamu. Supu supu ya ng'ombe. Supu tamu. Supu supu ya umbwa.
Kunywa mwenyewe.
Supu supu ya mjusi.
Ya kwako.
Kunywa mwenyewe.
Supu supu ya pweza.
Supu tamu.
Hey. Supu supu ya kuku.
Supu tamu.
Hey. Supu supu ya kunguru.
Ndo nyama.
E bwana, asikwambie mtu ukiwa na kipaji ndio hivyo ambavyo tunaua kama hivi. Of course, Mahona ni next level. Sijajua kwa nini hawafiki pale, lakini hii ni next level. Yaani una feel ule mziki, right? Lakini hatuoni kupanda kwenye majukwaa makubwa ambayo wasanii wengi wanapanda. Kuna changamoto gani hapo?
Kumaanisha kama majukwaa kama labda,
Labda Wasafi Festival ya Fiesta.
lakini unajua tangia Wasafi Festival ifanyike na Fiesta ifanyike kuna muda gani mpaka sasa hivi? Ni muda kidogo umepita. Sawa, everything is a process. Au sio? Nimeongea kizungu. Come on. Kila kitu ni process, unaelewa? So tunajitahidi kuendelea kufanya kazi nyingi kadri tunavyoweza, right? Na kuendelea kupata connections kwa namna moja ama nyingine. By the way, kusimama Fiesta ama kusimama Wasafi Festival ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu you are talented na watu kama wale wanahitaji watu wenye talents. And we have people also. Mungu ametubless, tuna watu. Yeah, so kitu ambacho by the way pia ni it's a matter of time. Sawa? It's a matter of time. Me, I believe in God's time. Katika kila kitu ambacho tunakifanya. Mungu kwanza. Au sio? Mungu kwanza. Hata wewe Mungu kwanza katika kila kitu tunachokifanya. Kwa akisema right now ni muda wa kufanya hivi na hivi na hivi, we go. Na kama time bado pia we wait tukiwa tunaendelea kukomaa. Yeah.
Kwenye crew yenu tunaona wasichana wachache. Crew yenu ina wasichana wangapi kwanza?
Wasichana hawana idadi.
Na wanaonekana ni wengi pia.
Ni wengi sana, alafu anayeonekana hakuna hata mmoja anayeonekana.
Kuna siku moja niliona mmeposti mdada mmoja na wakaka wawili hapo.
Sasa wale wanakuwaga wanatokea mara chache chache sana kuwa pia. Zaidi kama ukitaka kuona tupo na wadada, labda tupo kwenye event fulani.
Tumeamua kwenda crew yote ndo tutawakuta pale. Ama ile event inahitaji kuwa na addition ya backup, tutakuwa nao pia backup. Kuna wadada wanaimba vizuri sana, tuko nao, watakuwepo, wataongezeka. Kwa hiyo tuko hivyo, lakini kwa being front ni hawa watu wanne ndo wateule.
Na mna wazo labda kwa siku za hivi karibuni kuongeza watu kwenye crew yenu?
Nope.
Kwa nini?
Nope. Katika waimbaji wako tuko full by the way. Kuna sauti tatu, kuna leader imeisha. Ila watu wataongezeka kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba out of being crew ya music ni kampuni kabisa ambayo ina vitu vingi ndani. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kawa kwenye old school ameshika kamera. By the way, kuna makameramani pia nimesahau kuwataja. Kuna Pixel, kuna Mark Picture Brand 07 Shots. Au sio? Golden Eye King. Kuna watu wengi. Kwa kama unashika kamera kwenye old school, wewe ni part ya old school. Kama wewe unafanya drum, wewe ni part ya old school. Kama wewe ni designer, unatudesignia mavazi, wewe ni part ya old school. Kwa hiyo watu wataongezeka, so singers, lakini watu wataongezeka kwenye sehemu nyingi nyingi, kwa sababu bado kuna sehemu nyingi nyingi ambazo bado zinahitaji watu keeping. Kwa sababu Mungu akishakubariki inatakiwa baraka kwa watu wengine. So unaelewa? Kwa hiyo yani nacho amen. Nachotaka kusema, au sio? Kama uko hapo na unatuona as vijana tunapambania ndoto zetu, take your time, pray for us, au sio? Tuombee, au sio? Kwa sababu tunapofanikiwa sio wa binafsi ambao tunataka kufanikiwa sisi peke yetu. Amini kwamba sisi tukifika top kuna watu wengine ambao watanyanyuka, kuna watu wengine ambao watapata ajira na kadhalika. Kwa hiyo pray for us. That's a dream that we have.
Tutegemee kufanya collab na wasanii wa Bongo Flava?
Wa kutosha, sio Bongo Flava tuna wa gospel wa kutosha. Sisi tupo kwa ajili ya jamii, right? Na kikubwa ambacho sisi tumekishikilia ni kuelimisha na kuburudisha jamii, au sio, na kupeleka habari njema. So unaelewa? Hicho ndo kitu ambacho tumekibeba. That's why tunafanya comedy. Ndio maana tunaitwa stress doctors. Unajua stress doctors ni kwamba watu walihisi kwamba sisi ni madaktari tu wa stress. Ukiwa na stress, ukiingia YouTube, ukiangalia, ukapita pale Mahona Old School, Instagram, stress zako lazima zitaisha tu. So unaelewa? Yeah, kwa we are, tumebarikiwa kihivyo. Kwa hiyo collab zipo. By the way, kuna nyimbo ya Tanzania tumeanza kuiongelea muda kidogo sasa, tumeshaifanya by the way, bado tu kuishoot itoke, ambayo itakuwa na collab na mtu ambaye yupo tu anafanya muziki na ni mtu fulani. Sawa? Wa kweli.
Ningependa kufahamu msanii gani wa Bongo Flava unatamani aingie kwenye collab na Mahona?
Ha. Ha? Ananichonganisha. By the way, unajua kufanya collab na msanii inategemea na aina ya wimbo. Kwa sababu kila msanii kuna na aina ya wimbo anafanya. Kwa hiyo sisi kumshirikisha mtu itategemea na aina ya wimbo tunaofanya. By the way, tunatamani kufanya na wote.
Hata wawili watatu.
Wawili au wote.
Apart from YouTube and digital platform, mnapata pesa kwingine wapi kupitia kipaji chenu?
Shows kwa sababu huwa tunaenda kuperform katika maeneo tofauti tofauti. Sawa, kwa hiyo ni kitu ambacho eti hiyo ni kitu ambacho hicho ni kitu ambacho kinatuingizia fedha, lakini pia kama ulivyotaja YouTube, lakini pia very soon tupo katika harakati za kuhakikisha hizi clip, au sio, zinakuwa zinaingia kwenye digital platforms zote, kwa sababu najua kuna watu ambao wanatamani kutusupport sana kwa kutuletea fedha, right? Lakini sio rahisi eti mtu aangalie clip yako Instagram alafu atafute namba yako kutumia hela. That's impossible. Lakini ukiwatengenezea mazingira kwamba labda ipo Boomplay, ipo wapi, ipo wapi, ni vitu ambavyo vinawezekana. Labda kuna audio iko sehemu fulani vya comedy, mtu anaweza aka download akalipa fedha. Soon tupo tuna work on that, na mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia introduction ya event ya old school, hiyo siku watu mnakuja mmegonga ki old school, mnakula mziki mmoja mzuri sana wa old school, mnacheka, mnaondoa stress zenu, afu mnaacha na hela zenu. By the way, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja. Kama nilivyotangulia kusema, God's time is the right time. Mzee, sisi hatukimbii, we don't rush things, au sio? Tunataka tuende na system ya Mshua. Mshua akisema wanangu sasa hivi ndo yenye mtaona. God first. Yeah.
Na mtu akitaka kuchukua mkafanye show, anaweza akamchukua mmoja au anawachukua wote?
No, hawezi akamchukua mmoja kama unahitaji old school. Huwezi kumchukua mmoja. By the way, tupo old school, sawa, as a crew, lakini pia kila mmoja mmoja wetu anafanya kazi zake. Huyu anaimba as yeye, huyu anaimba as yeye, mwanamuziki, he can sing also. Mi pia naimba na vitu vyangu nafanyaga pia. So unaelewa. Kwa hiyo ukitaja old school, that means unatutaka wote. Lakini ukimtaka Mahona peke yake naweza nikaja, au ukimtaka Chenga Chenga peke yake unaenda, au ukimtaka Gabi peke yake unaenda, ukimtaka Isaac peke yake tunakuja. Mtu anakuja anapiga hela yake, au sio?
Si ndio?
Sio nakuwa nasubiri tu fungu la 10.
Na show kwa wote ni shilingi ngapi? Mnachaji shilingi ngapi?
Ni maelewano, lakini yoga sio chini ya 500,000. Ni maelewano. By the way, ni maelewano by the way. Kuna sehemu nyingine tunaweza tukaja tukafanya tu kabisa kwa upendo.
Yaani niongezea hapo, inategemeana na event. Kwa sababu kuna event za kujitolea kwa jamii hatuwezi tukadai hela. Ehe, lakini kama kuna event kama tunajua huyu mwana anapiga hela, lazima na sisi atuzingatie.
Yeah, yani ukiachana tu na issue ya kupiga hela, kila event waga na purpose yake. So unaelewa? Na kwa kutambua hilo kwamba kwenye event lazima tuje na usafiri, au sio? Lazima tu tumekula vizuri, tu push vocal, sawa? Lazima tupendeze, tukija tumevaa ovyo ovyo hutatuelewa, si ndio? Okay, tuna watu wa kuwalipa pia, kuna macameraman, kuna watu wa kuwalipa by the way. Na ndio maana ukiwa unatoka kwenye event lazima, yani so kitu cha bahati mbaya, yani ni lazima uwe na budget kwa ajili yetu ili tuje tufanye kazi tukiwa comfortable na wewe uenjoy kupokea kile ambacho tunataka kupata. Lakini bei ni maelewano, au sio? Ni maelewano kutokana na event yako, tutaongea tukiona kwamba inafaa sisi kuja kufanya kazi tunafanya, kama haifai basi hatugombani.
Hatugombani na mtu.
Nataka kujua kila mtu nani ambaye amemuinspire kwenye uimbaji. Naanza kwako.
Yaani nani ambaye ameniinspire kwenye uimbaji?
Kwenye kuimba, labda
Nianze kuimba au nianze kufanya?
au unampenda kwenye kazi zake za muziki.
By the way, watu ambao wameniinspire mimi kufanya mziki ni wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Alafu ndo nawapenda kinoma kwenye mziki. So unaelewa? Lakini pia I can say sio neno la kujiinua ama la kufanya nini, au sio? Ndio, kuna watu ambao wako trend na watu wengine, sio vibaya kusema kwamba mimi nimefundishwa na mtu fulani ndio maana niko hapa, sio vibaya. Sawa. Lakini as for me, mimi sina hata role model. So unaelewa? Katika kila siku huwa namwombaga Mungu tu anisaidie to be, kuwa mimi. Right? Kuwa mimi. Kwa sababu naamini nikiwa mimi ndipo nitaweza kuacha alama kwenye hii dunia. Taondoka kwa kelele, au sio? Ukiweza kuunda kitu chako ukakiumba kikasimama. Na by the way ndo kusudi la Mungu tuumba duniani. Yaani Mungu hajakuumba uje utembee uzurure uondoke. Kakupa ufe uondoke. Kakuumba ili uwe uje uache alama duniani, like ulete impact kwa ajili ya talent ambayo amekupatia. That's why kuna kitu kama hiki old school. Najua atakuwa ulishakiona wapi. Unaelewa? Hujawahi ukiona sehemu yoyote, naamini hivyo. Au sio? Lakini ni kitu ambacho tunataka kiwe kikubwa. By the way, mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanafanya kind of music ambayo tunafanya sasa hivi. Kuna watu wengi wameanza kufanya, au sio? Sasa it feels good to be kwamba yani mwanangu hao watu wanafanya lakini waliangalia hapa. It feels good. Sasa ndo namna ambavyo unaweza ukaacha nini? Alama. Na kitu kizuri ni kwamba hatuna, yani tukiona mtu anafanya na akatutag akafanyaje, we support. Tuna support yani hatukunji, we support kwa sababu tunajua hao ndio watu ambao siku labda tumeondoka watakuja kusema amen, wale watu walifanya kitu kwenye maisha yetu.
Hiyo kutoka kwa Mahona. Kwako guitarist, right? Wewe nani ambaye amekuinspire kuimba labda na kupiga kwenye vyombo vya muziki?
Babangu ndo mtu wa kwanza nilikuwa namuona kutoka nakuwa anapiga gitaa. Yeah, na mama pia anakuwa anapiga gitaa. So nimejifunza kutoka kwao. Yeah.
Kwako?
Mimi mtu mkubwa ambaye ameweka vitu vingi kwangu ni mama. Unajua tangu tukiwa wadogo, yani unamuona maza anaimba kwenye kwaya nini. Kwa hiyo natamani, nasema, si unajua tunapendeka sana kuwa karibu na mama zetu watoto. Kwa hiyo nasema, natamani kuimba kama mama. Kwa hiyo ile imekuwa, imekuwa, imekuwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo akasema kioo changu cha kuangalia cha kwanza Mama John.
Yaani hawa jamaa wameongea zote za kwangu yani. Zote walizoongea za kwangu. Unajua Mimi pia toka nakuwa nimemwona baba, mama wakiwa kwenye muziki. Kwa hiyo wamenifundisha kwa namna moja ama nyingine kufanya muziki, kuimba. La, nimefuata nyayo ya mama kwenye kupiga bass guitar. Kwa hiyo naweza nikasema role model wa kwanza ni mama, baba.
Wewe.
Wewe. Role model wa kwanza ni baba na mama, usinichanganye. Baba na mama ni watu ambao wamenifanya mimi mpaka leo niko hapa kwa muziki. Yeah.
Mahona, thank you for your time.
Thank you so very much for having us. God bless you guys.
Okay. Tuacheni basi na ngoma yoyote.
Ngoma. Pendo letu na lidumu.
Nalidumu,
Nakwambia baby tuishi humu.
tuishi humu,
Oh, Mungu aliona si vema niwe peke yangu, kanipa wewe.
kanipa wewe,
Oh, Mungu aliona si vema niwe peke yangu, kanipa wewe, kanipa wewe.
kanipa wewe,
Oh, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa. Baby wewe ni nyama yangu,
nyama yangu,
wewe ni nyama yangu, hey, hey.
Nyama yangu,
Baby wewe ni nyama yane, oh.
Nyama yangu,
Baby wewe ni supu yangu.
Bwana, si ndo tuna sign out na kukumbusha tu kwamba hii ni BUBOrank TV. Of course, mimi ni Vee Montannah aka the Golden Queen. See you next time. Lakini shout out to my director Bubo. Katisha sana. See you next time.